Mkuu, katika pitapita zangu kule duniani nimelishuhudia, yani kuna eneo la maajabu sana, kwa sababu limekaa kimaajabu ajabu.
Ni majonzi yametawala dunia, waweza sema njozi, watu wana angamia. Funguo, funguo, funguo.
Kuingia kwenye mwembe, kuzunguka hivi kwa upande huu hapa mpaka pale kwenye moshi pale, ndio mwisho wangu.
Ni majonzi yametawala dunia, waweza sema njozi, watu wana angamia.
Sakani, nini kimemkuta?
Funguo, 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 funguo.
Sakani ametoka kwangu muda si mrefu. Sakani.
Wanaingia. Hii. Wale wanaingia ndani kabisa wale. We. Mbona wanaingia ndani?
Wanaingia yeye.
Sasa haruhusi mtu kuingia mle au?
Viumbe wenye nguvu wanakutaka wewe kuitawala dunia, na sisi wanyonge tunakutaka wewe amani kutupatia. Funguo ndio chanzo cha ugomvi, funguo inasababisha umauti. Dunia yetu ipo matatani, nuru hakuna wala mwanga ni gizani. Oh, funguo, oh, funguo. Funguo, funguo, funguo. Funguo, funguo, funguo.
Mkuu, katika pitapita zangu kule duniani nimelishuhudia, yani kuna eneo la maajabu sana, kwa sababu limekaa kimaajabu ajabu, na mimi nikatilia mashaka kile kitu tunachokitafuta au kile kitabu tunachokitafuta kitakuwa kipo eneo hili, na nimelikagua kagua kwa umakini, nikagundua lile eneo lina nguvu za ajabu. Kwa hiyo mkuu, nimeleta hii taarifa ili nimekushirikisha ili uone mkuu tunafanyaje katika ile sehemu.
Sehemu yoyote tunayoitilia mashaka sasa hivi ni lazima tufuatilie kwa umakini ili tujue tunachokitafuta kipo ama hakipo. Muite Ngavu. Uswambu amelitilia shaka eneo la kule duniani. Kwa hivyo na watumeni nyinyi nyote muende mkafuatilie hicho kitu kipo ama hakipo, kwa sababu tumelihitaji muda mrefu. Nadhani mnanisikia. Kwa hivyo naombeni sana mkafanye bidii, ikiwezekana mje nacho hapa hicho kitu.
Kwa haraka sana.
Kutoka kwenye mnazi kuingia kwenye mwembe, kuzunguka hivi kwa upande huu hapa mpaka pale kwenye moshi pale ndio mwisho wangu.
Kwa hiyo hivi mpaka wako ni mule kwenye mgomba hadi mwisho kwenye ule moshi pale.
Sawa sawa.
Na kule ni kwenye ule mwembe ule.
Nazi mpaka ule mwembe.
Basi sawa mama, sisi shamba tumeliona na shamba ni kubwa.
Ndio.
Na kwa sifa za ardhi hii ya hapa, naamini mtu akipata hili shamba ametajirika sana.
Kiboko. Habari ndio hiyo.
Sasa unakodisha bei gani mama hili shamba kwa mwaka?
Ninakodisha 400,000 kwa mwaka.
400,000.
400,000.
Sio bei mbaya sana, si ndio?
Okay.
Ah, sio bei mbaya.
Sasa mama, sisi tutahangaika tutapata mteja kwa sababu sisi ndo kazi zetu hizi, sema dalali wa nyumba, vyumba, mashamba. Mama. Sawa eh?
Watoto mko vizuri.
Sasa mama, sisi tukimpata mteja tutamwanzia 700,000. Katika maelewano pale na mteja, si unajua na yeye lazima ashuke. Akishuka mwisho kabisa tutafikia 600,000. Ili wewe utoe hiyo 400,000 yako na sisi tupate 200,000, tonge mkono uende kinywani.
Basi mwanangu, hamna shida.
Ah, ni kweli mama, unajua na sisi natakiwa tupate riziki kidogo, maana hii kazi tunaitegemea sana.
Hamna shida mwanangu. Ndio maisha ya kidunia, ndivyo dunia inavyoenda.
Kuna wateja wengine unajua wanashuka sana. Kwa hiyo tunaweza tukapata mteja, lakini kama tukifika 500,000 basi tutamleta, tutapatana mbele yako kwa hiyo 500,000, lakini wewe katika ile 400,000 yako utatoa basi japo 50,000 utatuongezea sisi pale mama.
Hamna shida wanangu. Hilo tu. Nyinyi ni watoto wangu, jambo la kawaida hilo. Sasa si mlikuja na njia hii?
Mama, tulikuja na hii njia hapa.
Sasa msipite na njia hii. Panda na hii hichi kinjia hiki moja kwa moja, kuna jengo moja hapo ndani hapo, jengo Amani hapo.
Ndio.
Jengo kubwa la zamani, watu walikuwa wanafanyia mitambiko pale. Kishafika pale, angalieni jengo, lakini ndani msiingie kwa sababu haliruhusiwi.
Okay, sawa mama.
Nje simameni, angalieni mnavyotaka nyinyi wenyewe, lakini ndani msithubutu kuingia.
Sawa mama, historia ya hilo jengo tunalo. Sawa, tunayo hiyo historia na watu wengi wanalijua, ila sisi tu unajua ni mambo mengi na nini, umeona hatujafanikiwa kwenda hapo. Pamoja tunaambiwa lipo karibu, lakini pia tunaambiwa kuna watu wanatoka hata nje ya nchi wanakuja kuomba pale, umeona.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo sifa yake tunaijua, ila tu hatujabahatika kwenda hapo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii njia ndio itatupitisha hapo.
Sasa leo ndo mnabahatika sasa. Yaani mtatokea kwenye hilo jengo hilo hilo.
Okay.
Mtapita hapo sasa.
Basi sawa, asante sana mama. Tunashukuru. Tutawasiliana, mazali namba zipo.
Haya mama.
Asanteni sana wanangu.
Tukipata mteja wakati tunakuja tutawasiliana.
Haya.
Inshallah.
Haya mama, shukrani.
Haya.
Hao wamerudi tena eh. Ngoja nitawaonyesha kazi.
Wale ni akina nani sasa?
Hata sijui kina nani wale.
Alafu mbona wanaonekana kama wanaenda kabisa kuingia ndani?
Ndio wanataka kuingia.
Alafu hata sura zao naona ni ngeni. Au sijui ndio hao wageni wanaotoka nje ya nchi.
Hata mimi sijai kuwaona.
Wanaingia. Hi. Wale wanaingia ndani kabisa wale. We. Wanaingia ndani?
Wanaingia yeye.
Sasa haruhusi mtu kuingia mle au? Hebu ngoja.
Usiende Alani.
Bwana anaenda kupiga tu picha. Kwani hadi kupiga picha pia nakatazwa kwani? Ngoja bwana.
Hairuhusiwi hata kwenda kupiga picha pale.
Wewe nani alikwambia hairuhusiwi? Wewe subiri bwana. Ah, Ngoja mimi nikapige picha.
Alan. Alan usiende Alan.
Wewe subiri.
Alan. Usiende huko. Rudi usiingie Alan, rudi. Alan, rudi usiingie. Alan usiingie Alan. Usiingie Alan.
Heshima yako mzee wangu. Imekuwa muda mrefu sana tujaonana.
Tangu kipindi kile ukiwa kijana mpaka sasa hivi ni mzee. Kumbe ulijificha hapa mzee wangu. Okay, nisipoteze muda. Tumekuja hapa kwa ajili ya kukichukua hicho kitabu ambacho unakilinda, kwa sababu nina uhakika unacho hicho kitabu hapa unakilinda kwa miaka yote hiyo. Kwa hiyo mzee wangu, tunaomba tukabidhi hicho kitabu katika mikono salama kabisa, tukirudishe huko kilikotoka, kwa sababu kikiendelea kukaa hapa kitaachilia athari ambazo hizi zinazotokea unazoziona, kwa sababu kimekaa si mahali pake. Kwa hiyo tunaomba busara yako itumike, utukabidhi hicho kitabu mikononi mwetu.
Nyie viumbe mliolaniwa, ondokeni.
Hapana mzee, sisi tumekuja kuchukua hicho kitabu ili tukipeleke katika mikono salama, kwani hapa duniani sio sehemu sahihi kabisa kukaa hicho kitabu, na pindi kitakapoendelea kukaa hapa duniani kitaleta athari kubwa sana katika huu ulimwengu wote. Na pindi utakapotupatia hicho kitabu utaishi vizuri, utaishi katika ulimwengu usiokuwa na shida yoyote mzee.
Hakuna cha vijana wema, nyie viumbe mshalaaniwa, ondokeni.
Mzee, unatunukuu vibaya. Sisi sio hao viumbe tuliolaaniwa. Sisi ni wema kabisa. Sisi ndio watunzaji wa hicho kitabu. Kwa hiyo kilitupotea tu kwa bahati mbaya. Kwa hiyo tumekuja kukichukua tukirudisha huko kilikotoka, kwa sababu kikiendelea kukaa hapa mzee wangu, basi haya majanga yote hayatakwisha. Hizi ajali ajali za ovyo ovyo, majanga yasiyoeleweka.
Nyie ni viumbe ambao mmekwisha laaniwa, siogopi chochote kile. Nguvu zenu kwangu mimi ni kama utotoro.
Mzee, kwa kuwa tumetumia busara sana kukueleza, kukuambia, lakini umetia ugumu katika kutupa hicho kitabu. Kwa hiyo haina budi sisi tutumie nguvu zetu, na hao unaowapenda wote watateketea.
Mzee, utakapotupa hicho kitabu tutakupa cheo kikubwa sana katika ulimwengu wetu. Tutakupa maisha mazuri, tutabadilisha kila kitu utakachohitaji kwako mzee. Utakula vizuri, utalala katika nyumba ya kifahari kama mfalme.
Miaka yako yote uliyoitumia kukilinda hichi kitabu itakuwa ni bure.
Usikimbie, usikimbie kijana. Kijana njoo, usiondoke. Kijana njoo, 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 njoo chukua. Usiondoke kijana, usiondoke. Wewe ndio utakayekuwa mkombozi wa hii dunia.
Nilikwambia usiende. Umeona sasa?
Mzee habari yake shakwisha. Ameshakufa tayari. Tufuate aliyechukua kitabu.
Ala. Ala. Ala, ngoja nikatafute msaada. Peke yangu siwezi kukufikisha nyumbani. Sawa. Ngoja nikatafute msaada. Sawa Ala.
Samahani. Mambo vipi? Safi. Poa. Kwema kabisa. Sasa namuulizia kijana fulani hivi, ana nywele nywele kubwa hivi, kisha ni mweupe mweupe hivi, ni wa makamu fulani hivi, sijui unamfahamu.
Sio mnene sana, wa wastani tu.
Hapana. Simfahamu.
Una uhakika?
Ndio, na uhakika.
Poa, asante. Samahani. Emrudi mara moja. Unatongopea eh? Hii damu ya nini?
Nimeumia tu pale.
Umeumia na hauna jeraha lolote hapo linaonyesha kwamba umetoka na damu.
Unatufanya sisi watoto. Bila shaka wewe unajua huyu kijana yuko wapi.
Hapana.
Tunaomba tupeleke haraka.
Mimi simfahamu. Kwa nini mnashindwa kunielewa lakini?
Kama unayapenda maisha yako, tupeleke huyo kijana alipo. Sisi sio watu wa mchezo mchezo kama unavyofikiria wewe.
Basi. Nawapeleka. Nifuateni.
Wewe ndio utakayekuwa mkombozi wa hii dunia.
Yuko wapi sasa?
Nilimwacha hapa. Sasa nashangaa hata sijui kaenda wapi.
Nisikilize kwa makini. Unadhani sisi tupo kwa mchezo hapa? Eh? Sisi hapa tupo kwa kazi maalumu.
Sasa mimi brother nimefanyaje? Mimi nilimwacha hapa tena, alikuwa hajui hata kutembea, hata kutembea hawezi. Alikuwa anaumwa kabisa.
Ngavo, naomba umchukue huyu kamuhifadhi. Atatusaidia kukipata kitabu.
Muda sio mrefu utafahamu mimi ni nani.
Marhaba, ujambo. Kazi nzuri sana Ngavo. Umefanya vizuri kumfungia huyu mpuuzi. Sasa mimi nitachukua taswira yake huyu. Kwa sababu yule kijana ni rafiki yake, basi itakuwa ni rahisi sana kwangu mimi kukichukua kitabu katika mikono yangu. Kwa hiyo nitachukua taswira yake na nitaigiza kama yeye katika maisha ya kawaida. Pia nitakipata kwa urahisi sana kama nilivyokuambia Ngavo. Ungelituambia ukweli, Haya yote yasingekutokea. Kujifanya mjanja. Yaani umetupeleka sisi katika miti, unatuonesha miti. Tulikwambia tuna shida ya miti. Sisi tunahitaji yule kijana tujue alipo. Sasa kwa kuwa umefanya upuzi wako, haina haja ya kushuhudia mambo ya ajabu kama haya. Na utashuhudia mengi tu kuliko hata haya. Kwa kuwa umejifanya mjanja, umetufanya sisi watoto, umetufanya wapuuzi. Sasa wewe nitakufungia hapa, hautatoka. Tunataka tujue yule kijana yuko wapi, kwa sababu anayo hazina yetu. Sasa kwa kuwa umekaidi na kuleta upuuzi wako, haina haja ya kukuacha wewe salama. Wewe tutakufanya vile tunavyofikiria sisi. Na kama mwanzoni ungetuambia tu yule kijana yuko wapi, basi usingeshuhudia mambo ya ajabu kama haya. Maisha yako sasa hivi nitakufungia hapa, na kadri tunavyochelewa kukipata kitabu ndivyo maisha yako yanateketea taratibu taratibu. Utateketea hapa na hakuna mtu yoyote atakayejua kwamba wewe upo hapa, tumekufungia. Nitakwenda nyumbani kwao. Hii itakuwa ni rahisi sana kukipata kile kitabu. Ngavu, wewe nenda kwa mkuu, rudi. Nitakapohitaji msaada wako nitakuita ili uje unisaidie. Lakini huyu mpuuzi namfungia hapa, nachukua taswira yake ili niende huku nikakipate kitabu kwa urahisi sana. Kaidi. Sasa hichi ndicho kinachoenda kutokea. Jana. Sasa wewe unakuwa wangu, unakuwa mimi. Hii sasa ndo hatima yako. Nimekuweka hapa, hakuna binadamu yoyote atakayeweza kuja kukufungulia. Hakuna. Utabaki hapo utanyong'onyea taratibu, na mimi nachukua taswira yako ili niende nikakifate kitabu kwa urahisi sana.
Naenda kuishi maisha kama yako.
Funguo ndiyo chanzo cha ugomvi, funguo inasababisha umauti. Dunia yetu ipo matatani, nuru hakuna wala mwanga ni gizani. Oh, funguo, oh, funguo. Viumbe wenye nguvu wanakutaka wewe kuitawala dunia, na sisi wanyonge tunakutaka wewe amani kutupatia. Oh, funguo,